Nipo Pugu Kinyamwezi B. Huku bwana kuna utata umetokea baada ya kiwanja kimoja kuuzwa kwa watu watatu. Sasa hicho kiwanja kimeuzwaje kwa watu watatu? Tupo na mwenyeji ambaye alikuwa miaka mingi na anajua historia ya hichi kiwanja, yeye ndo atakayetuelezea nini kilitokea mpaka kiwanja kikauzwa kwa watu watatu. Jitambulishe tafadhali.
Naitwa Zuhura Salum au Mama Shea, mkazi wa Pugu Kinyamwezi. Mwenye eneo hili mimi namfahamu kama jirani yangu, ila baada ya kuwa nafahamu kama jirani yangu, kuna jamaa zangu alikuja akanunua akawauzia, hasa mpaka kufikia siku ya jana mida ya mchana, kuna watu walikuja nyumbani kwangu na mjumbe au yule mtu aliokuja pale akatoa maelezo kuwa yani kauziwa maeneo haya hapa, kauziwa kwa anataka ajue majirani zake. Sasa baada ya kuja kutaka kujua majirani zake, ikabidi sisi tumwambie hayo maeneo sio alokuuzia kakutapeli au maeneo wenyewe wapo. Kwa baada ya kumwambia hivyo yule mtu akaondoka, kwa akaenda kuwafuata watu waliomuuzia, kwa watu waliomuuzia nao pia wamekuja leo hapo.
Kama kiwanja kipo kinaonekana kipo wazi, hakijajengwa, hao waliouziwa wenyewe wako wapi?
Hao waliouziwa mmoja, yani wote hawapo. Mmoja yuko safari, mwingine anakaa Magomeni, mwingine yuko zake Dubai.
Wako watatu. Kwa hiyo ina maana kiwanja pia kimeuzwa kwa watu watatu.
Yaani kauziwa mtu mmoja kiwanja cha, yani vipande vya watu watatu, lakini kauziwa mtu mmoja.
Ndio ambaye amelalamika kwamba amedhulumiwa au
Ndio anaolalamika kwa kadhulumiwa.
Na vipi, alienda kwa labda kwa mjumbe kuuliza nini kilichotokea au ilikuwaje mpaka yeye akauziwa hichi kiwanja cha watu watatu peke yake?
Alienda kwa mjumbe. Sasa mjumbe, bahati mbaya, bahati nzuri, mjumbe wetu ambao sisi anatujua sisi, yani ambao tumenunua hapa kwa muda mrefu, bahati mbaya kafariki. Kwa sasa mjumbe ambao alikuja jana kuja kumuonyesha maeneo, ndo alikuja kufika pale nyumbani akawa naye anashangaa. Ndo akaanza kutuhadisia. Kwa hiyo tukamwambia inabidi huyo mtu aende amtafute mtu alomuuzia aje ili apate uhakika kamili kutokana na eneo ambalo kalinunua.
Na je, kati ya hao waliouziwa unawafahamu ni nani na nani labda?
Nawafahamu walouziwa. Wa kwanza anaitwa Mamunira, ndio kauza kipande chake kile kule mbele. Kuna mwingine anaitwa Ramadhani, kipande chake hiki hapa, na hiki hapa tulichosimama hapa ni cha Ashim Kibene.
Na huyu ambaye anasema ametapeliwa cha kwake kiko wapi?
Yaani kaunganishwa kuanzia mwanzo huku mpaka mwisho huku.
Yaani kaunganishwa kwa watu watatu wote, cha kwake peke yake. Si.
Uhondo.
Hapa niliposimama ndo mwanzo wa kiwanja ambacho cha watu watatu mpaka kule mwisho ambacho kinasemekana kimeuzwa kwa mtu mmoja. Twende kwa muhusika ambaye amenunua hichi kiwanja cha watu watatu, yeye amenunua peke yake. Twende tukamsikilize naye ana yapi ya kusema. Unaitwa nani?
Baraka.
Unatokea wapi?
Natokea Arusha.
Ah, ni maeneo unayoishi hapa.
Natokea Banana Stakishari.
Ilikuwaje mpaka ukauziwa kiwanja cha watu watatu, halafu kiwanja ni kikubwa namna hii? Ilikuwaje?
Sikujua kama kina utapeli ndani yake.
Hichi kiwanja ulinunua kwa bei gani?
Milioni 2.5.
Kwa hiyo kushtuka kabisa kiwanja chote hichi ukauziwa kwa milioni 2.5 karne hii.
Asikushtuka kwa sababu mwenyewe alisema, aliyeniuzia alisema kwamba shida ni njia, alafu alikuwa ana shida.
Alikuwa na shida. Ulienda serikali za mtaa au kwa mjumbe?
Nimeenda kila kona.
Ulikuwa na mashahidi?
Eh.
Ilikuwaje jana mpaka ukajua kwamba hichi kiwanja chako kina utata ndani yake?
Mjumbe tulizunguka kwa majirani ndo tukagundua kwamba kuna shida.
Yaani nataka nijue kipi kilitokea mpaka leo hii tunafikia tuko hapa.
Tulishtuka kwa sababu tulienda kwa majirani wakasema kwamba mwenyewe yupo na akaeleza kila kitu, kwa hiyo nikabidi niende kwa aliyeniuzia. Kwa hiyo tukaenda pale akarudisha hela ambayo tayari nilishampa jana.
Ambayo alirudisha bei gani?
Alirudisha 1,200,000.
Kwani mwanzo ulimpa bei gani?
Nilimpa milioni 1 na mwanzo kabisa nilimpa milioni 1. Nikaja jana ambayo nimemalizia milioni 1.5.
Yaani jana ulikuja kumalizia, yani
Jana nimekuja kumalizia.
Kwa hiyo leo mmefikia wapi mpaka dakika hii makubaliano yenu kwamba kiwanja utapata au imekuwaje?
Ndio nataka tuandikishane na aliyeniuzia kwamba nipate hiyo hela lini.
Huyo alikuuzia yuko wapi?
Yule pale. Kashaondoka.
Aya, tutaenda kuonana na huyo mtu ambaye amemuuzia hichi kiwanja. Nipo na mjumbe ambaye ndio mara nyingi siku zote kabla hujafanya kitu chochote kwenye eneo unapitia kwanza kwenye serikali. Unajua mjumbe pia ni serikali. Kwa hiyo serikali yeye kama serikali inasimamia vitu vidogo vidogo kama hivi na matatizo madogo madogo. Yeye kama mjumbe atajitambulisha, atasema nini tatizo lilotokea mpaka tumefikia hatua hii. Unaitwa nani baba?
Mimi naitwa Saidi Salumu Mlekwa, ambao ni kaimu mjumbe wa baada ya marehemu tulikuwa tunasaidiana na kazi za ujumbe mitaani hapa kwetu. Niende kwenye mada. Jana nilikuwa niko katika shughuli zangu nikaitwa kuja kukamilisha hela za Baraka. Alikuwa analipa hela zake, walishaandikishana kutoka marehemu Mzee Mwinyi alipokuwepo, walikuwa wameandikishana kiwanja. Mimi nilipofika pale nikamwambia, kwa kuwa mmeshalipana na mmemalizana sasa kukabidhiana, mmeshaonyeshana, twende eneo la tukio. Tulipokuja mpaka tukafika eneo hili ambalo lililopo hili, yule muhusika aliyemuuzia Baraka akaanza kuonyesha mipaka. Lakini alipoonyesha mipaka mimi nikaona kwamba sababu mimi nilisimamia na mambo ya upimaji wa viwanja wakati walikuwa wanapima viwanja kwa kutumia vipimo vile vya kitaifa. Basi nilipotoka nikaangalia nikaona mbona kuna kuja tofauti. Mimi nilichofanya nikamwambia Baraka, Baraka, tufanye kitu twende kwa majirani ili wakutambue na wewe uwatambue. Ndipo tulianza kwa bibi mmoja, Biti Biliuda. Tulipotoka pale tukaenda kwa bwana Mkukila. Tulipofika kwa Mkukila ndo akafika pale kuwaeleza. Nilivyowaeleza kuwatambulisha, jamani huyu ndo atakuwa mwenye kiwanja pale, ndo akasema kwamba hiki kiwanja ni cha baba mkubwa Hashimu. Mimi nikashindwa namna ya kuelewa, nikaona sasa tayari ile nilikuwa nafihisi ndio haya yametokea. Nikamwambia bwana nani Hashimu? Ndio tukaeleza pale, wakatoa document nikawaonyesha, mbona hii hapa ndio huyu? Akasema hapana, huyu sio. Eneo hili ni la baba mkubwa Hashimu, tena kuna viwanja vitatu. Mimi nilichokifanya nikaona kwamba niwaambie wale mabwana, nikamwambia Baraka, Baraka mtafute yule aliyokuwa amekuuzia, sasa hivi aje eneo la tukio, kwa sababu kiwanja kimesha tapeliwa, kimeshauzwa, kina mtu mwingine. Ndipo Baraka akafanya mipangilio ya kufuatilia na kumfuata yule mzee mpaka kuja kumpata. Nikawapa namba zangu za simu, tukawa tunawasiliana jinsi ya kumpata huyo mzee, na nikafanya mipangilio yote, nikasimama nikaja kumtafuta bwana Mkukila, na akaja mwenyewe Mkukila, mimi na yeye mguu kwa mguu, tukaonyeshana mipaka yote, nikaikumbuka kwa sababu mimi niliwahi kupima, tulikuwa tunaweka PR zetu zote za vipimo kila kona. Akanionyesha kweli na mule moto tulivyoona ni vile vile. Ndio nikaa nimemalizia hapo kwa mimi.
Uhondo.
Wakaniambia hapana, we msumbufu, kama hutaki kutoa hiyo hela sema tuondoke. Wakanyanyuka, uongo mzee, tuondoke, biashara hamna.
Basi ushukuru kama mnamalizana, upewe hela yako ushukuru, ukatafute sehemu nyingine. Yaani pia hiyo ushukuru, kwa sababu vinginevyo ungeweka msingi wako hapa usiku unashangaa tu greda.
Sio msingi tu dada, jana nilikuwa nilete gari la matofali hapa, nimwage matofali alafu mengine nijenge kwenye mipaka niliyoonyeshwa.
La.
Yaani unaniambia unanikana mbele yako, unasema nimekupa 25,000.
Sasa Masai, ngoja hujaelewa, ndio maana kwa tunaelezea mara kwanza si awamu naeleza.
Usilete mambo ajabu, nitapasuana hapa saa hizi. Mimi nakwambia kweli.
Wewe sio basi kwa sio kuongea tena, sio kaleta hiyo biashara. Huyu Masai wewe hujaelewa, naona mimi nataja.
Nakwambia sasa.
Sasa kumbe unaeleza jaja, nakwambia Masai umenipa shilingi 5,000. Sijakataa, nimekwambia tumezunguka wote. Sasa dada, mtu anapozunguka na mtu simko pamoja kama binadamu bwana, chela. Chela bwana, hii bwana nini?
Kwa uelewa wangu mdogo samani, kwa uelewa wangu mdogo mimi najua siku zote anayezunguka na mtu ni dalali.
Sikiza dada.
Sikiliza, huyu ananidharau, sikiliza, huyu ananidharau kwa sababu mimi ni Masai, sijaenda shule.
Hata chumba ukienda kutafuta.
Sikudharau Masai.
Sijui unanielewa? Na kweli sijaenda shule. Sasa ananidharau kunizunguka kwa ujanja.
Basi Masai naomba nipe.
Lakini hela unaijua.
Na hiyo ni njia, na hiyo njia ni kuto ya kunitapeli.
Haina shida. Ngoja nataka ni labda nimuoneshe kidogo. Unajua sijakataa. Mimi sio nakili, sio kusema hela sijakataa. Naomba basi niongee basi.
Ulichonikera, kwani useme nimekupa 25,000?
Sasa sinaongea mimi, naongea zile za kwanza ulizonipa naongelea. Umesikia? Huyu sijakataa, nimesemaje? Mara kwanza tumekuja kweli tukaja hapa ndani ya zangu nikamwambia bwana Masai. Mbona ushameza nitoe basi hata kidogo nikapiga vyombo paka. Sasa bwana chukua basi. Akanipa 25. Naambia unaona? Ndio maana namwambia sio kusema. Akaja baadaye ile juzi tukawa tuongea akaniambia bwana, nikamwambia bwana vipi? Ukanipa, akasema bwana, nikamwambia bwana mimi tukaanza kumwambia, nikamwambia mimi siwezi kutembea bure, mimi naacha shughuli zangu bwana, tembea na wewe. Ukanipa ndio shilingi 10,000. Umeona? Afu baadaye ukaja kunipa shilingi 5,000. Ndio maana nakwambia sio kusema nimekataa, nakupa process jinsi ulivyokuwa unanipa zile pesa ambazo hata mimi nilikuwa nakwambia bwana nikitembea na wewe naambia mimi naacha shughuli zangu lazima niangalie basi.
Sasa cha msingi mfikirie tu kwamba wewe anapataje hela zake.
Huyu sio hujakata, ndio namwambia zoezi ndio zoezi, ndio maana tuko hapa zoezi lilivyokuwa.
Sasa nyinyi mnachobidi kufanyaje? Serikali za mtaa wanakuja mnaona zoezi litakuwa kubwa kwa sababu
Sasa nyinyi mnapiga kelele
Eh.
Sikiza nikwambie.
sielewi. Mimi sielewi.
Huyu
Wakati tushamaliza.
Wewe ndogo.
eneo la ndio ile pale mwezi wa mara mbili.
Kimbia kule.
Muuzaji aliouza pale mara mbili anajulikana. Kwa hiyo sasa huyu kupata haki yake lazima wale pale wafanye nini? Wapatikane.
Ah, sasa alomuuzia si huyu mwenyewe yupo anasema namrudishia hela yangu.
Alimuuzia si mwenyewe yupo. Yeye huyu aliyemuuzia mwanzo atembea naye mwenyewe.
Huyu ndio maana tumekuja, huyu kashakili.
Unajua lazima tusikate matawi, mizizi nayo ing'ocholewe iwe mwanzo na mwisho.
Haya, sasa huyu mzee yeye atamtafuta.
Atamtafuta huyo aliyemuuzia, lakini huyo amrudishie tu hela yake tu basi.
Wewe ndio mwenye
Huyu
Kwanza chela, sikiliza.
Leo
Hela uliochukua kwanza
kwani Masai hela upewi hela Masai, hela utapewa kitu gani? Hela utapewa.
Nisikilize basi. Sikilize. Hela uliochukua ni 40,000, sawa? Huyu amekupa 100,000. Sawa eh? Hiyo 100,000 na 40,000 na iomba kwa sababu ni hela zangu.
Huyu atatoa, huyu asipendi hana shida
Sawa, nipate basi hela zangu niondoke kwa sababu hizo hela nimetafuta kwa shida. Si unanielewa? Hizo hela nimetafuta sasa
Maana Masai anasema nataka mkae myajenge.
Au unanikana kwa sababu Robi ameondoka hapa.
Mimi sijakukana. Kwani mimi nimekukana? Mimi kwamba
Sasa kwa nini useme kwamba
mimi nakuongea, sijakwambia hela. Sasa mimi sio kazi yangu ile. Ndio maana nasema mimi
Ngoja nimpigie Robi.
Uhondo.
Wakati jana tunapobishana hawa wanavyobishana Masai pamoja na huyu bwana.
Sasa mjumbe nikwambie kitu.
Ngoja kwanza, subiri kwanza. Kwa sababu jana walivyokuwa tunakuja, huyu bwana alikuwa naye, na tulipofika hapa huyu Masai akawa anadaiwa hela.
Ambaye ndo nani sasa? Baraka.
Baraka huyo anadai mnunuaji. Alikuwa anadaiwa hela ya huyu bwana, akaja kulalamika, nikiwa hapo mimi na wao naenda kuwajulisha kwa majirani. Huyu Masai akawa anambia, unaona watu wako, mimi kazi za udalali nazifanya, tunazifanya ni kazi ngumu. Sasa wale hawataki kunipa hela yangu. Kwa nini hawataki kunipa hela yangu? Sijui unanielewa. Sasa wakawa hawa, huyu mzee pamoja na wanaye wakawa wameshaondoka. Huyu bwana akawa analalamika, akawa anataka kwenda kwa mjumbe wa serikali za mitaa. Akaniambia, naomba unionyeshe serikali za mitaa ni wapi. Mimi sifanyi kazi za kitoto, nafanya kazi za uhakika. Sijui umenielewa. Sasa leo anakaa hapa anasema ndugu yake jana ilikuwa anadai hela. Alikuwa anadai hela ya nini? Mimi ndio swali langu. Kama sio dalali alikuwa na
yule ni dalali ama sio dalali?
Ni dalali.
Tunaenda kwa dalali.
Mimi sitaki bwana mniingize kwenye masuala yenu.
Sasa mbona unakimbia?
Sitaki kwa usiniingize.
Lazima tu balance story. Sasa mbona tena hutaki kuongea? Kaka basi tumalizane. Mimi nataka tuongee mimi na wewe. Mimi nataka tuongee mimi na wewe tu. Wewe unasema ndugu yako, mwenyewe anasema dalali, yani sasa unaenda wapi? Tupo wote pamoja tangu tunaanza. Sasa inakuwaje tena mnaitana pembeni pembeni eh? Huyu umesikia? Yani mimi shida yangu ni kitu kimoja. Kama issue ni mmekubaliana wote, si ndio? Ili zoezi mmelifanya mkiwa wawili. Sasa inakuwaje tena mnakaa pembeni pembeni?
Tunapatana ili tuandikishane pale kivipi? Tunalipana vipi?
Pale kuna mjumbe, mimi na imani kama kuandikishana mtaandikishana kwa mjumbe. Mjumbe pia yupo, inabidi ushahidi uwepo. Kwa sababu kama mwanzo mlipeana kiholela, basi safari naomba pesa ya mtu irudi mkiwa wote. Sasa pembeni pembeni sasa inakuwa sio kitu kizuri. Sasa naye bwana Mbaraka naye imekuwaje pembeni pembeni huku?
Mimi nilikuwa napiga simu amenifuata, naomba tukaandikishane.
Wanasemaje pembeni huku?
Mimi hatujaongea bado kwa sababu mzee ndiye alikuwa anataka aongee.
Twendeni basi kule tukamalizane. Ndugu dalali, tuweze kule. Twendeni hivi tukamalize zoezi hili, mambo yaishe, ili siku nyingine tujifunze. Kwa sababu haya mambo yapo na kila siku yanasemwa. Serikali kila siku inapinga mambo ya kuuzia uzia viwanja kiolela. Zoezi mmelifanya wote, sasa mnakaa pembeni pembeni tena mnafanya nini? Baba usiogope, hapa tupo katika kutenda haki, usijali. Wewe si mhusika, wewe si ndio mwenye eneo lako mwenyewe. Wewe pia umetapeliwa na huyu katapeliwa.
Uhondo.
Yaani aliyemuuzia huyu yuko wapi?
Yule ambaye anatakiwa kutoa document. Jasmine, na zipo ya Jasmine, ipo na ya yule baba. Kwa sasa unataka ipi? Ya yule baba au ya Jasmine?
Au eneo gani kwanza? Labda kuna maeneo mangapi? Eneo gani labda unasemea?
Ziko document hizi?
Eti
Bwana mkubwa, kwanza naongea na nani? Mimi hapa niongee na nani?
Mimi naongea kama Jasmine, mimi hapa Mashia.
Wewe una tatizo huko?
Si ndio hapo ulipokuja kuonyeshana.
Huyu ndo kaonyeshwa pale, ndio maana mimi umeona.
Kaoneshwa na nani?
Mwinyi alituonyesha sisi tulipokuja kwamba eneo letu hili hapo.
Mzee,
Umeona, ndio maana nikasema mzee angekuja.
manake siku hiyo uliokuja ulikuja mida jioni. Sikosei kama sio kama saa hizi, ilikuwa jioni, si ndio? Ulikuja, unakumbuka? Manake samani kidogo natumia lugha, ulilewa au ulipata pombe kidogo. Uongo kweli? Ulikuja na mtu fulani, mwanamke mdada fulani.
Fatuma
Wao alisema kwamba mnakaa kama sio Mombasa, sijui nani Madafu, sijui nani, sijui Mzambalauni, mitaa hiyo hiyo.
jirani Madafu.
Sasa yule ulikuja na Fatuma, nyinyi aliowaleteni kwangu mimi ni dalali mmoja anaitwa Sele. Umenielewa? Sasa mimi masuala ya huku naomba tuyaache. Naomba tuzungumzie swala la mzee. Mimi masuala ya huku kwa sababu hili eneo jamani, nyinyi umma mliokuwepo hapa hapa, mimi nimeuza siku nyingi na sijawahi kusikia mgogoro hata mmoja.
Ni kweli na sisi wenyewe ndo tunalilinda hapa.
Naomba hili tuliache, tusilizungumze.
Na ndio maana mimi niliwaambia mimi kaka Ima namjua.
Ndio maana ikoje? Maana kuitwa wewe. Sisi tulikuwa tuna tatizo na hapa, sababu sisi tulionyeshwa hapa. Na kama hapa hapa tuhusu, hawa tushamalizana nao.
Hawa hawahusu kwa sababu mimi sijauza hapa.
Mgogoro umebaki kati ya sisi na huyu, tukaone hicho kiwanja huko, si ndio?
Huyu ni nani?
Mimi ndo niliuziwa, ameniuzia huyu.
Eneo hili au kule?
Ambayo ni eneo hili.
Sasa kwanza msifanye hivyo. Umesikia? Nyinyi mmekuja huku, huyo mzee Mwinyi yeye ni mzee tu ambaye
Alikuwa hawezi kutembea.
hata kama hawezi kutembea utamuonesha vipi eneo ambalo wewe ulijui?
Wewe subiri kwanza, ngoja kwanza, wewe hujui, huyu sasa ndo anapajua.
Mimi maeneo haya nimeuzia watu wengi, tena kawaleta huyu hapa na wengine
Ambaye
Umeona?
eti mama Shea, wewe ushawahi kuniona mimi hapa nakuja namleta mtu yoyote?
Mimi ndio maana nikasema yani kwa kaka Ima, yani mimi niambia mimi kwa kaka Ima nakataa
Sasa mimi naomba hapa kunitoa hapa kunipeleka kule, mimi nataka hela.
wakugharamia.
Mimi sitaki mambo mengine hapa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Mzee, mimi nikwambie kwamba kama mkitoa hela hapa, naamini kabisa kwamba eneo lako utalipata.
Tulia. Nafasi yako naenda kuonyesha.
Sio la utata, mimi nakuwaga sina utata. Mkishindwa mimi naondoka zangu.
Kama akitoa hela.
Mtanitafuta.
Sisi tuna 5,000.
5,000 mimi yani mimi naondoka. Nawaambieni hapa kwamba mimi naondoka, mtanitafuta, nitakuja hapo siku ambayo itakayopatikana hela.
Sisi brother Ima.
Kwa sababu kaka,
Ngoja.
Brother Ima, sisi hatuna tatizo. Tatizo tukopo kubwa, huyu jamaa alipokuja kuelekezwa akataka kuleta matofali kuyamwaga pale.
We baba kama kakuzia yule, eneo utalipata.
Weka na yule.
Na mimi naamini kabisa kwa sababu hilo eneo mimi mkwe wangu alinileta pale na nimekuja na mtoto wake kumzaa mwenyewe, mimi nimemuoa yeye tu mwanawe. Sawa? Tukaja pale kwanza tumepima na tukatafuta mtu.
Mwambie Ali naye.
Yule nikaletewa kwangu mimi, ndio nikaja kusimama.
Ali tuuze pale.
Mama ati iko wapi?
Ngoja wamalize.
Naomba nioneshe umma. Sasa mama unataka kuniwekea maiki mama? Acha hizo bwana.
tulijua yani labda
Waandishi wako ni huko bwana. Sisi Waswahili.
Na huyu ndo mwenyeji wetu.
Umeona? Sikiliza bwana jamani, wapo wauni wanaweza kuuza viwanja mara mbili mbili, lakini sio
Ima, nikate kauli. Wife alisema kitu kimoja. Ima ninavyomjua mimi hawezi kufanya kitu hichi. Labda mdogo wake awe labda amefanya nini?
Exactly.
Amemzunguka Ima. Kwa hiyo kama huyo mtu alokuuzieni mimi najua atakuwa sio Ima mumfuate.
Yule ambaye ni Robert.
Kuna mdogo wangu Nengo dalali, hata pale tulipokuja pale ningempigia pale ungemuona.
Ungemuona. Sasa yule ndio hivyo.
Ye mfupi, ye mnene na ana mvi mvi.
Mzee wa vyuma, sababu tunakutana naye.
Mdogo wangu. Sasa yeye ingekuwa yeye ni kweli, siwezi kufanya jambo kama mama mkwe.
Kimeo chako.
Bwana mama, kile kiwanja ambacho kimekaa muda mrefu mtu mwenyewe amefika. Si basi.
Basi.
Ndio mambo yalivyo.
Lakini kidogo mimi ndo maana
Sasa nyinyi hapo mnataka eti mimi nitoke kule mnipe 5,000, mnipe 10,000.
Kaka Ima basi. Basi nipe na mimi hela soda.
muda mrefu hapo ajua
Mimi nachukua hela na kuja hapa, naenda kuonesha hapa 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 kwa nini kwa karatasi yao.
kwa karatasi yao.
Mambo mengine
Basi kwa elimu, mkijenga msijenge, mkipasahau tena mnitafuteni tena, mje na hela kama hiyo.
Muje na hela tena. Na mipaka muweke.
Na mjumbe yupo hapo. Mjumbe unachukua tena ujumbe wako, si unawapeleka tena kwenye kingine.
Wanipe tu kabisa. Nimechoka. Toka asubuhi.
Yaani bwana mkubwa, mimi hapa nimeuza siku nyingi sana.
Tu manyanga nyula hata nyang'anyua na
Bila hela mjomba.
Huyo bila hela mimi siwezi kwenda.
Bila hela.
Uhondo.
Baada ya vurugu nyingi kutokea kwenye masuala ya viwanja, ikabidi tutafutie watu ambao wanavijua vizuri viwanja. Wakasema kwamba muhusika alivyokuja akasema kwamba kiwanja chake kipo, hakijadhulumiwa, na mwenyewe ikabidi waongozane akaonyeshwe kiwanja chake. Ngoja tumsikie mwenyewe alivyofika huko bondeni kwenye kiwanja chake, mambo yalikuwaje.
Kiwanja nimeenda kuonyeshwa na nimeonyeshwa, lakini sijaridhia hicho kiwanja kwa sababu ni kiwanja ambacho kiko kwenye bonde tofauti na cha mwanzo nilichoonyeshwa. Kwa hiyo wale ambao wahusika wamekimbia, nikiwapigia simu hawapatikani na saa ingine inaita hawapokei.
Kwa hiyo umechukua hatua gani baada ya kuona movement kama hizo, wamekimbia, dalali kakimbia, wahusika wamekimbia, wewe umechukua hatua gani?
Yaani hapa nilipo nimeshachanganyikiwa, ni yani sielewi.
Kwa hiyo baada ya kwenda huko bondeni kwamba kiwanja hukukilizia, si ndio? Vipi pesa zako wamekurudishia au mmekubaliana vipi?
Pesa hawajanirudishia. Yaani sielewi mpaka sasa hivi wameondoka, pesa sijapata mwafaka kwamba pesa napata lini. Namwambia niachie hati au tuandikishane, hanielewi, ameondoka.
Kwa hiyo na hati ya hicho kiwanja ambacho umepelekwa pia wamekimbia nayo.
Ameondoka nayo.